Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Romania, ndege za kivita aina ya F-16 zilizokuwa zikilinda mipaka ya nchi hiyo na Ukraine wakati wa mashambulizi ya anga ya Russia dhidi ya miundombinu ya Ukraine katika eneo la Mto Danube, wakati huo zilionyesha kugundua drone ya Russia kilomita 20 kusini magharibi mwa kijiji cha Chilia Veche kabla haijatoweka kwenye rada. Romania imeripoti kuwa ndege isiyo ya rubani ya Russia iliingia katika anga yake na hiyo kuifanya kuwa nchi ya pili ya NATO kuripoti tukio hilo. Kwa mujibu wa BBC, wizara ilisema kuwa droni hiyo haikupita juu ya maeneo yenye watu na haikuleta tishio la moja kwa moja kwa usalama. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema tukio hilo haliwezi kuwa la ajali bali ni ukuaji wa wazi wa vita vinavyoendelea na Russia. Hadi sasa Russia haijatoa maoni kuhusu madai ya Romania. Mapema wiki hii Poland ilitangaza kuwa iligundua angalau ndege tatu zisizo na rubani za Russia ambazo ziliingia katika anga yake. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema operesheni za kuzuia mashambulizi kwa kutumia ndege za kivita za Poland na washirika wake zimeanza, huku mfumo wa ulinzi wa anga ukifikia kiwango cha juu cha tahadhari. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas aliita tukio hilo uvunjaji mwingine usiokubalika wa mamlaka ya nchi ya mwanachama wa EU. Kwa upande wake, Russia kupitia Wizara ya Ulinzi ilisema kuwa haikuwa na mpango wa kushambulia maeneo ya Poland. Nchi ya Belarus, mshirika mkuu wa karibu wa Russia, ilidai droni zilizodaiwa kuingia Poland zilitumbukia huko kimakosa baada ya mfumo ya usambazaji kuvurugwa. Katika hatua ya kuonyesha mshikamano wa kijeshi, Jamhuri ya Czech imetuma kikosi maalum cha helikopta kwenda Poland. Kikosi hicho kimepeleka helikopta tatu aina ya M171S, kila moja ikiwa na uwezo wa kubeba askari 24 na vifaa kamili vya kijeshi. Rais Zelensky alisisitiza kuwa jeshi la Russia linajua kwa uhakika ndege zao zinapoelekea kwa muda wa kuwa hewani, na kwa mara nyingine akatoa wito kwa nchi za Magharibi kuimarisha vikwazo dhidi ya Moscow. Rais wa Marekani Donald Trump pia alizungumza suala la uvunjaji wa anga ya NATO akisema yuko tayari kuiwekea Russia vikwazo vipya iwapo mataifa ya NATO yataacha kununua mafuta kutoka Russia. Russia ilianzisha uvamizi kamili wa Ukraine Februari 2022. Hadi sasa imekuwa ikipiga hatua ndogo katika uwanja wa vita. Hivi karibuni Russia imeongeza mashambulizi dhidi ya Ukraine tangu Rais Vladimir Putin aliporejea kutoka mkutanoni na Trump huko Alaska mwezi uliopita. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata taarifa mbalimbali.